Ndugu zangu, nilianza ziara yangu jana katika mkoa huu wa Singida na nimeshatembelea wilaya ya Singida na Manyoni ambapo kote nimeshughulikia miradi mbalimbali ya maendeleo. Na leo hii tuko hapa Mkalama kushughulikia au kufungua rasmi daraja hili la msingi. Lakini nishukuru hadhara hii iliyoko hapa. Niwashukuru wananchi wote mliokuja hapa katika shughuli hii. Asanteni sana sana sana. Mkalama oye! Ndugu zangu wa Mkalama, pamoja na kuwasalimia leo, kama ilivyosema, lilikuja kufungua daraja hili, daraja linaloonekana kwa uzuri wake, lakini kwa matumizi yake. Daraja hili lina umuhimu mkubwa sana kwa shughuli za usafiri na usafirishaji kati ya mkoa wa Singida na mikoa jirani ya Simiyu, Mwanza, Mara, Manyara, Arusha pamoja na maeneo mengine ya nchi yetu kwa ujumla. Vile vile, daraja hili ni kiungo muhimu kati ya ukanda wa kati na nchi za Afrika Mashariki, hususan kwenye mpaka wa Sirari mkoani Mara kupitia mkoa wa Simiyu. Lakini pia mbali na daraja hili, mbunge pia ametaja madaraja mengine kadhaa ambayo serikali imeyashughulikia ndani ya wilaya hii. Hivyo ni matumaini yangu kwamba uwepo wa daraja hili na madaraja yote yaliyojengwa yatachochea zaidi biashara ya mazao ya kilimo, ufugaji pamoja na bidhaa kutoka kwenye viwanda vidogo vidogo. Wito wangu kwenu ni kufanya kazi kwa bidii ili muweze kuona manufaa ya uwepo wa daraja hili. Muhimu zaidi, tulitunze au tutunze miundombinu ya madaraja yote yaliyojengwa ili yaweze kutufaa leo na huko tunakokwenda. Madaraja haya yanajengwa kwa gharama kubwa. Kama mlivyosikia hapa, jumla ya shilingi bilioni 11 milioni 208 zimetumika kwenye daraja la msingi, daraja hili tunaloliona hapa. Zuri zaidi ni kwamba daraja hili limeshawekewa taa tayari. Kwa maana hiyo, kuna uwezekano kabisa tukitoka kufunga ndoa zetu huko tukaomba ruhusa ya kufunga maua hapo, tukapiga picha zetu za ukumbusho. Masaa ya jioni jioni na mataa haya, utaambiwa, utaulizwa ulifungia ndoa wapi? Kumbe huko Mkalama kwenye daraja la msingi. Lakini mbali na daraja hili, ndugu zangu, mliomba barabara ya Iguguno Simiyu ambao waziri alishaitolea maelezo. Ndugu wananchi, natambua kwamba kabla serikali kushughulikia changamoto ya daraja la msingi, zipo changamoto nyingine nyingi zilizoikabili wilaya hii, hasa ikizingatiwa kuwa Mkalama bado ni wilaya changa iliyoanzishwa takriban miaka 11 iliyopita. Sasa hapa nataka niseme hivi, kwa hapa Singida, ndani ya mkoa wa Singida, Mkalama ndiyo wilaya changa ina miaka 11. Lakini mkoa wenyewe wa Singida leo tunakwenda kuadhimisha kilele cha miaka 60 toka Singida imeanzishwa. Sasa ya Singida kwa ujumla nitayazungumza mjini. Lakini kwa wale viongozi wa Mkalama, naomba mjipime basi. Miaka 11 yenu ndani ya mkoa wa miaka 60 mmekwenda kiasi gani? Kwa mwanadamu miaka 11 bado mdogo, bado mtegemezi. Lakini kwa wilaya mnaweza kufanya mazuri zaidi, hasa kwa rasilimali na uwepo wa uzuri wa jiografia ya wilaya hii ya Mkalama. Mnaweza mkafanya mazuri zaidi. Kwa hiyo tusibweteke na tukasema kwamba sisi ni wachanga miaka 11, 12, lakini nataka niwahakikishie Kuna wilaya ambazo zina umri zaidi ya nyinyi na hampishani kwa maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana, engezeni jitihada. Engezeni jitihada ili wilaya yenu ikue kwa haraka zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Mkalama, sasa naomba mniruhusu mimi na ujumbe wangu tuendelee na ziara ndani ya mkoa, lakini tuwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu atuletee mvua yenye heri na sisi, lakini tusiache kuchukua tahadhari kwa yale matangazo ya mvua kubwa yanayotolewa, hasa watu wanaoishi kwenye mabonde. Chukueni tahadhari. Mamlaka ya hali ya hewa inatuambia kuna mvua kubwa zitakuja, kaeni kwa tahadhari ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.